Leo Jeshi la Magereza linaadhimisha miaka 65 tangu kupata uhuru, na sisi kama gereza Msalato tumejikita kwenye kufanya usafi maeneo ya eneo la mnadani, kwa maana jamii ndio inahusika eneo hili hapa, lakini pia tumefanya hamasa kwa kata ya Msalato kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi, familia zinazozunguka kata ya Msalato kwa ajili ya kutoa watoto kwenda kupata chanjo ya polio watoto chini ya miaka 10. Lakini pia sio hivyo, siku ya leo kwa sababu tunaadhimisha siku ya magereza miaka 65 tangu kupata uhuru, tunaiomba jamii, kwa sababu jeshi la magereza ni sehemu ya urekebu na inafanya urekebu kwa wanafunzi wetu ambao tunao magerezani. Tunaiomba jamii wapokee wanafunzi hawa wanaporudi katika jamii na kutumia ule ujuzi waliopata kutoka gerezani, na hata taasisi mbalimbali ambazo zipo, viwanda vidogo vidogo ambavyo vipo, kwa mfano viwanda vya matofali, magereji, wote tunawaasa waje magerezani waweze kuweka oda ya mafundi ambao wanatoka gerezani, ili mafundi hawa watakapokuwa wametoka wako uraiani, itawasaidia wao kuweza kupata ajira kwa haraka na kuweza kujikimu kwa kipato ambacho wanaweza kukipata watakapokuwa kwenye maeneo hayo husika.
Kwa kweli sisi kama kata tunawapongeza Jeshi la Magereza kwa mashirikiano makubwa ambao wanafanya. Kila siku wanafanya mashirikiano makubwa na sisi. Lakini tunatoa rai kwa wananchi wetu kulipenda Jeshi la Magereza, kwa sababu unakuta hili jeshi hili jeshi. Kwa hiyo sisi tunatoa rai tuwashirikiane nao, ni watu wema, wanafanya mashirikiano na sisi, wanarekebisha raia wetu, lakini na kuwaasa wananchi wetu kutii sheria bila shuruti, kufanya matendo mema ili wasiende kutumikia adhabu kule gerezani.
Na nashukuru sana Jeshi la Magereza, tuna ushirikiano mzuri hasa kata ya Msalato, tunafanya nao kazi kwa pamoja, tunaishi nao pamoja, na tulijaribu kuambia tujaribishe tufanye ushirikiano mpaka kwa kibiashara, mpaka kiuchumi, mpaka nini, ili kata yetu ya Msalato iwe ni mojawapo ya kata ambayo imefaidika kwa kuwa na makao makuu ya Jeshi la Magereza na kwa kuwa na gereza yenyewe la Msalato.